Wa Hope Channel Tanzania, hali gani hapo ulipo? Bila shaka umzima wa afya, tena buheri wa afya. Siku nzuri ambayo Bwana ametupa majira kama haya katika kipindi kizuri cha afya na raha, na kiashiria hicho kinatuelekeza moja kwa moja unasikiliza AWR Tanzania kwamba kifuatacho ni kipindi hicho chenye mustakabali wa kuzungumzia masuala haya ya afya ya binadamu. Hasa tunazungumzia mambo mbalimbali. Lengo ni nini? Lengo ni kukujenga wewe msikilizaji na mtazamaji, kuhakikisha kwamba unakaa sawa katika masuala mazima ya afya. Afya ikiwa imara, tumedumu kusema kwamba utasonga mbele kwa ajili ya kazi zako na kile ambacho umetamani kukifanya. Lakini ikiwa ina changamoto, kiukweli ni kwamba utashindwa kufanya kile ambacho umekikusudia. Hivi leo tena nipo hapa studio, na kama ilivyo ada tunakuwa na wageni, na siku ya leo nipo na mgeni si mwingine ni Daktari Meshack Samuel. Huyu ni daktari bingwa wa afya na magonjwa ya akili, lakini pia anafanya katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Mwanza Sekou Toure. Hata hivyo ni mratibu wa huduma za afya ya akili mkoa wa Mwanza, kwa maana kwamba wilaya zote za Mwanza zinazotengeneza mkoa huu wa Mwanza anahusika, anafahamu mambo mengi kuhusiana na hali ilivyo huko. Baadaye atatuambia kwamba hali ikoje katika mkoa huu. Daktari, karibu sana.
Asante sana ndugu mtangazaji.
Karibu sana daktari. Nimefurahi kuwa na wewe licha ya kwamba umebanwa na majukumu huku na kule, lakini umethubutu kufika hapa kwetu.
Naam, ni fursa ya kipekee ambayo tumeipata, na kwetu sisi huwa tunasema pamoja na mambo mengi ambayo yanatuzunguka, lakini tunayo majukumu kuweza kuifahamisha jamii katika masuala mbalimbali yanayohusu afya.
Ndio. Ndio. Yeah.
Kwa hiyo mimi nashukuru kwa hii nafasi ambayo nimeipata leo kuweza kuwepo hapa studio.
Mtazamaji, kama ulivyosikia ni mtaalamu wa afya, daktari huyu bingwa wa afya na magonjwa ya akili kutoka pale Sekou Toure. Na moja kwa moja leo tumedhamiria daktari kuzungumzia swala la afya ya akili. Ninatamani tunapozungumzia afya ya akili tuanze kumjenga mtazamaji na msikilizaji, kwa sababu tunaamini kwamba hawa ni wageni ambao wanatizama runinga yetu, wanasikiliza redio yetu. Tuweze kuwajenga katika msingi huu wa kufahamu kwamba tunapozungumzia afya ya akili ni nini, na tunapozungumzia kwamba afya ya akili haijatengemaa, imetengemaa, tunamaanisha vitu gani? Karibu.
Naam, ndugu mtangazaji, asante kwa kunipa msingi wapi pa kuanzia, na ni sahihi kabisa kwamba tuanzie kule ili mtazamaji aweze kujua tunapozungumzia afya ya akili ni nini. Na labda niseme tu kwamba hapo awali, labda siku za zamani, tulikuwa tunasema labda huyu mtu ana akili.
Ndio.
Akili hiyo tulikuwa tunamaanisha ni kwenye mambo, anafanya mambo darasani, labda uelewa wake wa mambo, akili.
Akiwa wa kwanza tunaona ana akili huyu.
Leo sitazungumzia upande huo, kwa sababu upande huo sisi tunazungumzia ni kitaalamu wanaita intelligence au IQ, wengine wanaitaga, wanafupisha hivyo. Kwa hiyo kwa siku ya leo sitazungumzia hivyo. Ninapoenda kuzungumzia hapa leo, nitazungumzia kitu ambacho kinahusiana na nafsi ya mtu. Kwa hiyo kitaalamu ukienda kwa lugha rahisi kidogo tunasema ni mind, ile nafsi. Kwa hiyo tunapozungumzia mind au nafsi, pale ndipo afya ya akili inapokuwa. Kwa hiyo tunazungumzaje sasa tunaposema afya ya akili tunamaanisha nini? Tunamaanisha ni ule uwezo wa mtu kuwa na utashi wa mambo. Kwanza kabisa atambue yeye ni nani, atambue mapendeleo yake, anapendelea vitu gani, hapendelei vitu gani, atambue uwezo wake, ana uwezo kufanya vitu gani, hawezi kufanya vitu gani.
Ndio.
Lakini pili, kwa hiyo sehemu ya kwanza nilikuwa nasema mtu awe na uwezo wa kujitambua na kufanya machaguo. Pili, mtu awe na uwezo wa kuwa productive au kuzalisha. Kuzalisha huko tunakokuzungumzia kuko kwa aina nyingi. Productivity tunayoizungumzia hapa kwanza ni inaweza kaa katika nyanja mbalimbali, mahusiano ya mtu na mtu. Unajua mpaka niweze mimi kuwasiliana na wewe ukanielewa, ni lazima papo na namna naongea kitu ambacho unafanyaje, unakielewa. Hiyo ni namna moja ya productivity, kwamba naongea kitu na wewe unanielewa, au wewe unaongea kitu na mimi nakuelewa.
Na nakuwa na uwezo wa kukujibu sanjari na kile ambacho unaniuliza.
Mahusiano yale, unaweza kunijibu sana sana vile hivyo. Hiyo ni aina moja ya productivity. Productivity nyingine ni mtu aweze kutimiza majukumu yake.
Unajua kwenye jamii kuna majukumu, kila mtu ana majukumu mbalimbali. Kuna mwingine ana majukumu ya kifamilia. Kwenye familia anaweza akawa ni mahusiano ya mtu na mwenza wake. Aweze kuwa productive kwenye yale mahusiano, maana yake aweze kuestablish ile bond ya kimahusiano kati ya yeye na mwenza wake. Mahusiano mengine ni ya mtu labda na watoto wake. Kwa hiyo mtu akiweza kuhusiana vizuri na watoto wake, hiyo pia sisi tunaita ni productivity. Productivity nyingine ni kazini. Mtu aende afanye kile kitu ambacho alikuwa ameenda kukifanya na awe productive. Kwa productive maana yake unaweza ukaipima kwa aina mbalimbali. Kule makazini watu wanapimwa. Kwa hata wewe mwenyewe hapa naamini hapa studio utakuwa unapimwa kwamba utendaji kazi wako ukoje na nini. Kwa mwisho wa siku yule ambaye amekupa hiyo kazi ana kipimo chake kwamba huyu mtu leo anafanya kazi vizuri, huyu mtu anafanya kazi vizuri. Kwa hiyo hivyo vyote sasa mtu akishavifanya akiwa productive aweze kusaidia kwanza, kujisaidia mwenyewe, asaidie jamii inayomzunguka, na hiyo productivity tunasema iwe isaidie jamii kwa ujumla na hata taifa kwa ujumla. Kwa hiyo hizo tunaita hizo tafsiri nilizokupa ni za kwa mujibu wa Shirika la Afya la Dunia WHO. Kwa hiyo na kwa nilikuwa nasema tunazungumzia nafsi au mind. Kwenye nafsi ndivyo vinakaa vitu vifuatavyo. Vinakaa vitu vinaitwa mawazo, lakini kwenye pale pale vinakaa vitu tunaita hisia au mihemko. Sasa unaweza ukapata ugumu kuelewa kwa haraka kwa sababu kitaalam Kiswahili huwa ni kigumu kidogo, lakini unaposema hisia au mihemko kwa lugha nyingine wa Kiingereza na nini wanaita feelings au emotions. Kwa ile hali ya mtu kujisikia ana furaha, ile hali ya mtu kujisikia ana huzuni, ile hali ya mtu kucheka, kulia, si ndivyo? Hizo zote ni ziko katika huo muktadha wa hisia na mihemko. Mtu kuogopa, kuwa na hasira, ipo pale pale kwenye mind ambayo nilikuwa naizungumzia.
Ambapo ni lazima iwepo. Je, katika hilo ambalo nalizungumzia, umevitaja hivi vitu kulia, kuhuzunika na vitu kama hivyo, kucheka, kufurahia na hayo yote. Ni lazima yakawa kwenye kwamba mtu sasa tunamtathmini kwamba huyu ana akili nzuri akilia na
Tutafahamu jinsi tunavyoendelea, tutafahamu zaidi kwamba unaweza ukamtambua kwamba mtu ana changamoto kulingana na vitu kama hivyo hapo, unaweza ukaviona. Kwa hiyo hivi vitu ambavyo navizungumzia, mfano mawazo ya mtu huwezi ukayaona, ni labda mpaka ayafanyaje, ayaseme hayo mawazo, si ndivyo? Hisia za mtu zile ambazo ziko ndani unaweza usizione. Mtu anaweza akawa na huzuni usimuone, au anaweza akawa na furaha usimuone, lakini ule muonekano wake unaweza ukakuonesha huyu mtu yuko katika hali gani ya hisia au mihemko. Sawa? Sasa kuna kitu cha tatu ambacho tunakizungumzia ni tabia ya mtu au nadharia, anavyo react kulingana na yale mawazo yaliyoko ndani na zile hisia zilizoko ndani. Hizo vitu vinaweza vikamfanya mtu akawa na tabia fulani. Kwa hivyo hapo kwa haraka haraka nimezungumzia vitu vitatu ambavyo sisi kama sisi tunaviangalia kwenye tunapozungumzia nini? Swala la akili. Kwa hiyo mwanzoni nilianza nikakupa tafsiri kwa mujibu wa Shirika la Afya la Dunia WHO. Lakini nikaenda mbali zaidi nikakwambia kwamba tunapozungumzia afya ya akili tunazungumzia vitu gani. Kumbuka mwanzoni nilikuwa nakwambia kwamba zamani tulikuwa tunasema mtu ana akili ana nini, hatuzungumzii hiyo hapo. Hiyo ni kipengele kidogo tu ya hivi vitu vyote ambavyo tunavizungumzia. Lakini mwisho wa siku tunapozungumzia afya ya akili tunazungumzia mawazo ya mtu anavyowaza, tunazungumzia namna anavyohisia kutokana na mawazo yake, anapata hisia gani au mihemko, sasa ile reaction kutokana na mawazo. Alafu baadaye tunazungumzia tabia ya mtu ambayo inatokana na vile vitu ambavyo viko ndani yake kwenye hisia. Kumbuka kwa nikizungumzia akili sitanyosha kichwani kwa sababu sio kwa muktadha huo. Lakini yote kwa yote tunazungumziaga hili huwa ni zao la namna ubongo unavyofanya kazi. Kwa kwenye hichi kichwa, kwenye hili fuvu gumu, ndani yake kuna ubongo ambao ni muunganiko wa mishipa mingi ya fahamu karibia bilioni 2 huko na ushe. Kwa hiyo hicho hapo ndo kinatengeneza ubongo. Sasa kila sehemu ya ubongo ina kazi yake maalum. Kwa hiyo utazungumzia kuna sehemu zingine zinahusika na mtu kupumua, mapigo ya moyo, kuna zingine zinahusika na mtu kufanya matendo ya hiari na sio ya hiari. Lakini kuna sehemu ambazo zinahusika moja kwa moja na mawazo, Kuna sehemu ambazo zinahusika moja kwa moja na hii hisia na mihemko. Sawa? Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni kutoa tafsiri au kunyumbulisha au muktadha ambao tunaweza kuzungumzia leo. Tunamaanisha nini tunaposema nini? Afya ya akili. Kwa hiyo ni kwa ufupi. Kwa hiyo nimejaribu kuelezea kwa lugha rahisi tu ambayo haiko sana technical, ili tusije mtazamaji akashindwa kuelewa kwa haraka hapo tunamaanisha nini. Lakini huwa mara nyingi hapa tunazungumzia ni mind. Kwa hata mtu anapopata ugonjwa tunasema diseases of the mind, changamoto za kisaikolojia ni mle mle. Kwa hiyo kuna sehemu ambayo tunazungumzia ni physical, hapa katikati kuna mind, kuna spiritual. Mimi sio mtu wa, sio kiongozi wa dini, sio nini, sitaenda kwenye spiritual. Kwa hapa katikati hapa kwenye mind ndipo ambako tupo. Ni immediately sana sana panaungana sana na physical na sehemu ambayo ni ya mwili. Kwa hiyo mara nyingi unaweza kukuta mtu ana changamoto ya afya ya akili au una ugonjwa wa afya ya akili ukaathiri moja kwa moja mwili, kwa sababu na mara nyingi akili ndiyo inayoongoza mwili ufanyeje, mwili ureact vipi. Kwa hiyo na WHO walipofika mwishoni pale wakaandika kwa herufi kubwa na wakabold kwamba hakuna afya bila afya ya akili, kwa sababu wanaelewa kabisa fika kwamba mtu anapopata changamoto za afya ya akili au anapougua akili inaathiri mwili moja kwa moja.
Mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, bila shaka tunaendelea kuwa pamoja hivi na unaisikiliza AWR Tanzania katika kipindi kizuri cha Afya na Raha juma hili, tukiwa tunazungumzia masuala haya ya afya ya akili. Yamkini si mara yako ya kwanza kusikia haya, tunakuletea tena ili uendelee kuchukua tahadhari na yale ambayo tutaona hapo baadaye kwamba visababishi vinavyoweza vikadhuru uimara ama utengemavu wa afya ya akili ni kitu gani. Nipo na mtaalamu wa afya, nipo naye Daktari Mesha Kisamweli. Huyu si mwingine ni daktari bingwa wa afya ya magonjwa ya akili kutoka katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Mwanza Sekou Toure. Hali kadhalika huyu ni mratibu wa huduma za afya ya akili katika mkoa wa Mwanza. Kwa hiyo hapa naamini kabisa kwamba tuko na mtu sahihi ambaye atatupeleka kuweza kufahamu mambo mbalimbali kuhusiana na afya ya akili. Naam, umejenga msingi huo kwa namna ya pekee hivyo. Hebu tuje sasa kuona viashiria vya kuona kwamba hapa kuna namna ambavyo afya ya akili aidha haipo sawa ama ikiachwa hivi ilivyo baadaye itakuwa haipo sawa au itaharibika kabisa.
Naam. Naam, ndugu mtangazaji, asante kwa mwongozo huo wa namna gani ni hii mada tuipeleke. Kwa hiyo tunapozungumzia afya, mtu anakuwa kwenye afya, lakini kuna muda mtu hayupo kwenye afya. Kwa hiyo kuna tafsiri moja ambayo naomba nizungumzie kidogo ya afya.
Ndio.
Huwa tunasema sio tu ukosefu wa ugonjwa ndo tuseme mtu ana afya. Naomba ndugu mtangazaji na wasikilizaji wangu wanielewe hapo kwamba tunaposema mtu ana afya hatumaanishi hana ugonjwa.
Ndio.
Kwa sababu kuna vitu vitatu hapa ambavyo ningependa nivizungumzie.
Ndio.
Nikijigawa mimi hapa katikati, labda nizungumzie upande wangu wa kushoto. Niseme huku hivi mtu ana afya.
Ndio.
Hapa katikati kuna transition mpaka mtu anafikia sehemu hana afya. Ndivyo ilivyo hata kwenye afya ya akili.
Ndio.
Kwa hiyo mtu anakuwa yuko kwenye afya sawia ya akili, kama nilivyokuwa naambia, na utashi wa kuelewa vitu vyake, kufanya mambo, kuwa productive, si ndivyo, na kuisaidia jamii. Hapa katikati nilikuwa nimesema mkono wa kushoto hapa katikati, alafu mkono wa kulia ambao mtu anakuwa ameugua. Hapa katikati kuna mtu anaweza akaingia kwenye kipindi kinaitwa, kwa huku ana afya yake ya kawaida ya mwili, na tuseme au kwa muktadha huu afya ya akili yake ya kawaida. Lakini hapa katikati akaingia kwenye pahala panapoitwa changamoto ya afya ya akili au tatizo la afya ya akili. Hiyo bado haijafikia kwenye ugonjwa. Kwa mtu anaweza akaingia pale kwenye changamoto ya afya ya akili au tatizo la afya ya akili. Sasa huu ni mwendelezo. Maanake ya mambo, kwa mfano changamoto ya afya ya akili isipopata utatuzi au tatizo la afya ya akili isipopata utatuzi, huyo mtu anaingia kwenye nini?
Ugonjwa.
Kwenye ugonjwa wa akili. Kwa hiyo ndio maana tulikuwa tunasema tunapozungumzia afya hatuzungumzii tu kwamba mtu hana nini? Hana ugonjwa. Anaweza asiwe na afya yake ya kawaida kwa sababu ana changamoto hapa katikati.
Ndio.
Ndo sasa ndo tulikuwa tunazungumzia kwamba kwa mfano mtu mwenye msongo wa mawazo, huo sio ugonjwa, lakini hiyo ni changamoto au tatizo la afya ya akili. Mtu anaweza akapata kiwewe au amepata amekumbwa na tukio ambalo ni kadhia, mfano labda amefiwa, Au dhahama imetokea, mfano sasa hivi kuna mafuriko, mtu labda mali zake zimepotea, mtu anaweza akapata changamoto au tatizo la afya ya akili.
Ndio.
Yako mengi pia, anaweza akapata kiwewe, msongo wa mawazo, au kazini mtu anaweza akapata kuna kitu tunaitaga ni burnout.
Ndio.
Hiyo inatokea ni mtu kwa sababu tu amefanya kazi mfululizo bila kupumzika akapata nini? Burnout. Sawa? Hiyo ni nilikuwa nazungumzia kwa mfano kwenye mafuriko, mtu amepoteza vitu pamoja na kupoteza watu pia, anaweza akaondokewa na watu, nyumba yake au nini. Au mtu akashuhudia tukio la kutisha, labda mtu anauawa, mtu ananyongwa au anafanyiwa vitendo vya kikatili. Huyo mtu anaweza akapata kiwewe hapo hapo, ambao baadaye pia isipopatiwa utatuzi, huyo mtu anaweza akaugua.
Changamoto hiyo.
Ndio changamoto hizo ambazo zisipopata utatuzi anaweza akaingia kwenye ugonjwa wa akili.
Anaenda kwenye Mm.
Kwa hiyo ndo watu huwa inakuwa hivyo. Nakumbuka swali lako ndugu mtangazaji uliniuliza tunaweza tukamtambuaje?
Ndio.
Kwa kumtambua mtu tunamtambua kulingana na muktadha. Nilikwambia kwamba kwenye afya ya akili kuna mawazo, sawa? Alafu kuna hisia, mihemko ambao baadaye hivyo vitu tunaweza tukaviona nje kwa namna mtu anavyofanya vitu vyake, ndio ile tunaita tabia. Kwa hiyo kumtambua mtu kwamba huyu ana changamoto, kwanza kabisa huwa kwa kawaida huwa ni mabadiliko ya mtu, tabia yake. Yani tulishamzoea mtu yuko hivi, lakini unashangaa ghafla huyu mtu mbona huwa hayuko hivi. Sawa? Nitakupa mfano. Mfano ni kwamba huwa tunakutana na watu, sio kitu kizuri sana au sio neno zuri sana. Watu wanamuona mtu alafu anasema huyu ni kichaa, chizi au dishi limeyumba na vitu, maneno ambayo sio sisi kwetu tunaita ni maneno ya dhihaka na sio mazuri kumuita mtu hivyo.
Mm. Mm. Maneno mengi sana. Mm.
Mengi ni matusi. Lakini hiyo kwa nini tunamuita mtu hivyo? Ni kwa sababu ya vile vitu anavyovifanya, si ndivyo?
Mm.
Anaweza akawa anavua nguo au anatembea yuko uchi au akaanza kuoga mbele ya watu, si ndivyo? Au anaweza kufanya vitu labda kufukuza watu au kupiga watu. Unaona? Hivyo ni vitu ambavyo kwa kawaida usingetegemea mtu avifanye. Kwa hiyo hizo ni ndo tabia ambazo nilikuwa nazizungumzia. Vitu vingi unaweza usivione. Mawazo ni mpaka mtu ayatamke.
Ndio.
Akishatamka sasa ndo ile ni muktadha, ndo vitendo vyenyewe. Si ameshatenda. Kutamka ni kutenda. Kwa hiyo ni pale ndipo utapoweza kumuona mtu haya mawazo yake, huyu mtu vitu anavyoviwaza hivi ndo vitu ambavyo viko kichwani mwake.
Mm.
Kwa hiyo inawezekana kabisa huyu mtu labda namna yake ya kufikiria imebadilika, labda namna yake ya kufikiria ya namna ya kudadavua mambo imebadilika, ndio maana ametenda hivyo, ametamka vile. Kwa hiyo hiyo unaweza ukaiona ni mpaka pale mtu atende kitu. Mwingine anaweza akawa anaweza akawa anapata hisia kwa mfano za uoga.
Ndio.
Hizo nakupa ni dalili. Kwa mfano nafikiri nitataja tu baadaye magonjwa makubwa makubwa ni yapi ambao hata mtu mwenye changamoto anaweza akawa na hizo dalili pia.
Mm.
Lakini ndo kama hizo hapo kwamba kwa mfano mtu anaweza akawa na changamoto, yuko kwenye msongo wa mawazo. Yule mtu unaweza ukamwona hata ile haiba yake imebadilika. Labda alikuwa ni mtu mchangamfu, unaona kama amezubaa. Sawa? Alikuwa ni mtu wa kuchangamana na watu, unaona sasa ameanza kujitenga, anakaa mwenyewe. Hata kwa uso tu unaweza kumuona ni mtu mwenye majonzi, labda kama kuna jambo ambalo hisia zinampata ambazo sio nzuri, labda alikuwa kwenye huzuni na nini, utamwona tu hata kwa uso wake. Kwa hiyo huwa tunasema mfano inapotokea mtu ameanza mabadiliko tu ya ghafla yametokea, ameanza kujitenga, amekuwa mnyonge, hiyo hapo inaweza ikawa ni kiashiria cha kwamba huyu mtu anaweza akawa na changamoto au tatizo la afya ya akili au akawa na ugonjwa.
Mm. Mm.
Sawa?
Ndio.
Kubadilika kwa hisia ndo kama nilivyokuwa nimesema kwamba mtu anakuwa labda na anaonekana kuwa kwenye kuna kwa mfano kusononeka. Kuna ugonjwa tunaitaga si kitaalamu sonona.
Ndio.
Maneno ya Kiswahili mengi sio mazuri sana. Ila inatokana na kusononeka.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kwa Kiingereza wanaita depression kwa mfano, mtu akiwa na depression. Kwa Kiswahili tunaita ni sonona kwa sababu inatokana na kusononeka. Mtu Kuwa na huzuni iliyopitiliza, anakuwa anakosa raha kwa kila jambo.
Hivi kuna tofauti ya sonona na msongo?
Ni vitu viwili tofauti. Kumbuka nilikwambia kwamba msongo wa mawazo sio ugonjwa, ni tatizo tu la akili au changamoto ya akili ambayo isipopatiwa utatuzi ndio inaweza kumpelekea mtu akapata sonona.
Ambapo ufumbuzi
Sasa ndio kule kusononeka kwenyewe, mtu anakosa raha ya kila jambo, yani kila kitu kwake. Alikuwa mtu anapenda labda mitoko, anapenda kukaa na watu, kuongea na watu, au akawa anapenda labda ni mpenzi wa mpira, au mtu anapenda kuimba, labda tuseme labda muktadha labda kwaya na nini. Huyo mtu hapendi, yani ile ari ya kupenda hivyo vitu ishaondoka kwa sababu ya ile hali ya kukosa raha kwa kila kitu, yani raha ya kukosa kufanya kila kitu. Kwa anakosa hata ile motivation ya kufanya vitu ambavyo alikuwa anavipenda hapo mwanzoni, anakosa interest pia. Kwa hiyo huyo mtu anakuwa dalili zake ndio hizo hapo. Kwa mfano alikuwa anafanyaga hivyo, hafanyi tena. Alikuwa mchangamfu, sio mchangamfu tena. Na hata ukimwangalia hisia zake ni hisia za huzuni. Anaweza hata akaingia kwenye hali ya kuwa na majonzi, akaonekana ni mtu mwenye majonzi. Magonjwa mengine kwa mfano kama mtu kuna magonjwa ambayo au changamoto ambazo zinamfanya mtu anakuwa na woga kupitiliza. Kuona mkuto huyo mtu hawezi anakuwa na woga. Kwa mfano wengine anakuwa na woga hata wa kupita mbele ya watu. Mwingine hata kula mbele za watu hawezi, kwa sababu anakuwa na uoga, labda nikifanya, labda nikaja nikapaliwa mbele ya watu, au nikadondosha chakula mbele ya watu, au nikafanya kitu ambacho kwangu kinakuwa ni aibu mbele ya watu. Kwa hiyo inakuwa inamfikia, kuna mingine inakuwa inafikia ni hali ya mtu inaisha kuwa ni ugonjwa. Yaani kuna wengine sawa ni haiba yao kwamba hawezi akafanya kitu labda kusimama mbele ya watu, kuongea mbele ya watu, lakini kuna nyingine inakuwa ni uoga ambao umepitiliza, umekithiri kiasi kwamba, kumbuka nilikwambia mtu kuwa productive maana yake afanye kazi. Sasa huyo mtu ana uoga kiasi kwamba hawezi kufanya kazi. Wewe labda ilikuwa ni kazi yako ni utangazaji, huwezi hata ukasimama mbele ya watu kwa sababu matangazo mara nyingi lazima uonekane mbele ya watu. Au labda mtu alikuwa ni mwimbaji, hawezi tena kusimama mbele ya watu kwa sababu ya ile anakadhia kwamba labda anaogopa kwamba kuna jambo linaweza likaja likanitokea likawa likanisababishia aibu. Kwa hiyo inakuwa ni wengine wanakuwa wanaogopa ni uoga wa vitu maalum. Kwa mfano mwingine kuwa sehemu ambayo yuko peke yake hawezi, kwa sababu anakuwa anawaza, je, jambo likija likanitokea nisipate msaada.
mjusi ukipepeta tu hapo anavunja mlango anataka kuondoka.
Kuna watu wanaogopa vitu maalum, ndo kama kuogopa mjusi, kuogopa wadudu, kuogopa wanyama. Wengine anaogopa hata zile lift zile, au wengine wanaogopa sehemu ya majengo marefu, au wengine wanaogopa wengine hata hawatumii kabisa vyombo vya usafiri vya anga kwa sababu ya ile hali ya uoga uliopitiliza. Kwa hiyo sio kila mtu mwenye uoga ni ugonjwa, lakini inaweza ikawa ni ikaenda kwenye ugonjwa kama itasababisha mtu asifanye kitu ambacho kinakuwa ni productive, yani kitu ambacho alitakiwa kukifanya kinambidi akifanye. Kuna wengine wanapata hadi hali ya uoga ambayo ni shambulio, tunataka shambulio la woga, panic attacks. Anapata shambulio la woga la ghafla ambao muda mwingine mtu anaanguka, anapoteza nguvu, mwingine anakuwa hadi anapoteza fahamu, mwingine hadi anatokwa jasho sana, kutetemeka sana, mwingine mikono inaloana, miguu inaloana kiasi kwamba hawezi kutembea, kufanya nini. Kwa hivyo ni vitu ambao ni baadhi ya dalili ambazo zinazipata. Lakini kuna magonjwa ambayo tunasemaga ni ya watu kuchanganyikiwa. Kwa hiyo ndio ile ambayo majina nisema sio mazuri watu wanaitwa. Kwa hiyo kuchanganyikiwa, tafsiri yake hasa kwa urahisi ni kwamba mtu anafanya vitu nje na muktadha wa mambo ambayo yalikuwepo. Kwa mfano tuseme tu labda mlikuwa mko kwenye, mmekaa kwenye kikao, hakuna mziki, hakuna mtu akaamka pale akaanza kucheza, anacheka. Au tu mko kwenye jambo ambalo lilikuwa ni la kuhuzunisha, mtu akaanza kucheka.
Ndio.
Au mko kwenye jambo ambalo lilikuwa ni la tu mtu akaanza ghafla, mtu anaanza kulia, muone analia kulingana na nini?
Tafsiri rahisi ni kwamba kuwa kwenye hali isiyo ya kawaida.
Kulingana na muktadha huo. Kuna watu wanachanganyikiwa, magonjwa mengine ya kuchanganyikiwa ni sugu kiasi kwamba mtu anakosa ule muunganiko na jamii. Kwa hiyo mtu anajikuta anapenda labda kukaa kwenye majalala, maporini, anakula uchafu, au hata ile mtu kujitambua.
Ndio.
Unajua afya ya akili nisema mwanzoni kwamba mtu ajitambue. Sasa unakuta yule mtu hata kujua kwamba hapa natakiwa nioge, haogi, natakiwa nivaeje, hajui. Nywele ndo unakuta haji take care tena, nywele zisha zimeota hadi mbegu, labda kucha. Kwa hiyo mtu anakuwa ni mchafu.
Kwa hiyo kiashiria kimoja cha kwamba mtu ana changamoto pia ni kuacha kujijali. Unakuta mtu alikuwa ni mtu smart, mtu ambaye alikuwa na mtanashati, lakini ghafla bin huyo mtu mnaanza anakuja anaviashiria ambao kama huyu mtu siku hizi haogi, labda atoa harufu, au labda nguo ni chafu, au labda nywele zisharefuka hazichanwi, hazifanyi nini, ana vumbi na nini. Unaanza kabisa kuona kwamba huyu mtu amefikia kwenye hali ambayo hajitambui, hajijali tena. Kwa haraka haraka magonjwa yako mengi, yani sisi tunasemaga yapo zaidi ya 200. Lakini sasa mtu anapoonyesha dalili fulani inakupa viashiria fulani. Kwa mfano kuna mwingine anakuambia mimi kulala siwezi, yani napata shida kwenye kulala. Hizo huwa ni kubwa, yani ndio viashiria vya mwanzoni ambao tunavipataga. Sio lazima mtu augue, mwingine anaweza akaa tu na changamoto au tatizo la akili, ana msongo wa mawazo, ana wasiwasi kuhusiana na jambo fulani, au ana tashtiti ya kisaikolojia, au tunaita mpaka tunasema ni kwamba amepata kitu tunaita ni ile kitu tunaita ni dhiki, ni dhiki ya kisaikolojia, kwamba kuna mambo yamekuwa mengi kiasi kwamba hawezi akayatatua. Kwa hiyo mtu hata unakuta hata hivi vitu vya kawaida vya kibiolojia, mfano mtu anatakiwa apumzike alale, yeye hawezi. Hiyo tayari ni dalili moja kwamba kukosa usingizi. Nyingine mtu anaweza akawa anakosa hata hamu ya chakula. Inaweza kumtokea mtu akakosa hamu ya chakula au akawa anakula tofauti na vile ambavyo watu wamezoea. Kuna kwa mfano kwa wale watu walio kwenye ndoa, anaweza akawa anakosa hata hisia za mapenzi, za kufanya mapenzi. Kwa tendo la ndoa ambao tunajua watu wa kwenye ndoa ni jambo la msingi. Kwa hiyo unakuta mtu anakosa hata hamu. Hiyo hapo mara nyingi sasa, mara nyingi watu wanakujaga wameshapata kadhia labda msongo wa mawazo tena kwa sababu ya hilo jambo, kwamba imetokea hadi ugomvi sasa kwenye familia au kwenye ndoa, kwa sababu ya labda mtu tu ilikuwa ni amepata hiyo changamoto ya kuwa na hamu ya kufanya mapenzi na nini. Kwa hiyo ikazua ugomvi, mtu akaingia tena kwenye msongo wa mawazo kutokana na jambo hilo hapo. Kwa hiyo hiyo inaweza kuwa pia ni kiashiria kimojawapo. Kwa hiyo kingine ni kuongezeka kwa vitu, kwa mfano mtu anakuwa mkali, kwa hiyo ile ugomvi, mtu kuongezeka kwa ile hali labda ukatili, mtu anakuwa na ukatili uliopitiliza. Hiyo pia inaweza ikawa ni kiashiria kimojawapo cha changamoto, kwa sababu hapa nazungumzia changamoto, tatizo na magonjwa ya akili. Au vingine kabisa unakuta mtu ameingia kwenye matumizi ya vilevi kuliko kithiri. Kwa hiyo hiyo hapo wanawaambia watu wawe makini, kwa sababu kuna mtu mwingine anatumia vilevi havimuathiri, lakini kuna mtu mwingine anatumia, inaonekana kabisa hata kwenye jamii kwamba huyu mtu sasa utumiaji wake wa vilevi umekuwa katika hali isiyo ya kawaida. Kwa hiyo inaweza ikawa ni kiashiria kwamba mtu anapitia mambo ambayo anajaribu kuyatibu kupitia vile vilevi, lakini hayawezekani. Kwa hiyo ndugu mtazamaji, kwa mtazamaji wangu na mtangazaji, kwa haraka haraka hapo naweza nikasema ni kwa kifupi tu nimeelezea vitu vingi ambavyo vinaweza vikawa ni viashiria.
Asante sana. Naamini kabisa kwamba ufafanuzi huu kwa msikilizaji na mtazamaji umekuwa ni mzuri kwa kumfanya kwamba aweze kulitambua kwamba hilo lipo. Nina kundi la vijana ambalo waga mimi nalia nalo sana. Umesoma, huna kazi, unazurura mtaani wa kukaa, hakuna kitu unachokifanya. Je, hii inaweza ikasababisha changamoto ya akili na hatimaye kuingia kwenye ugonjwa wa afya ya akili?
Definitely inaweza kasababisha. Kwa hiyo hapo hivi nanifanya niingie kwenye nini ambavyo vinaweza vikasababisha au vikawa ni vyanzo vya mtu kuingia kwenye changamoto, tatizo la akili au hadi kwenye ugonjwa.
Ndio.
Kwa hiyo huwa tuna mara nyingi huwa tunayagawa haya mambo katika makundi matatu.
Ndio.
Kwa hiyo hilo nitalielezea pia. Changamoto, vitu ambavyo vinaweza vikapelekea mtu akawa kwenye magonjwa ya kupata changamoto, tatizo au magonjwa ya akili, huwa tunagawa katika makundi matatu. Moja tunasema ni vitu ambavyo viko ni vya kibiolojia. Pili ni vitu ambavyo ni vya kisaikolojia. Na tatu ni vichocheo au vitu ambavyo ni vya kijamii ambavyo vinaweza vikasababisha, ambao moja ya hapo ni hayo hapo ambayo ulikuwa umeniuliza. Kwa kibiolojia, kwa mfano tunazungumzia vitu kama vinasaba.
Ndio.
Vinasaba ni vitu ambavyo vitu vinamtambulisha mtu fulani. Kwa hivyo vinakuwa vinapatikana, vinafanana kwa watu wale ambao wametokana na jamii moja. Kwa mfano wamezaliwa kwenye ukoo mmoja, kwa mfano kwenye ukoo, tuzungumzie ukoo. Labda babu wa mababu, wakaja babu, wakaja baba, wakaja watoto. Kwa hivyo ni vizazi. Kwenye vizazi huwa wanashirikiana vitu vinaitwa vinasaba. Hivyo vinasaba vinaweza vikarithiwa kutoka kwenye kizazi kimoja kwenda kingine. Sasa magonjwa mengi ya akili au changamoto nyingi za akili zinaweza zikawa zimerithiwa kwa sababu ni vinasaba.
Ndio.
Na tunapozungumzia magonjwa ya akili tunazungumzia magonjwa sugu kama yalivyo magonjwa sugu mengine. Mfano shinikizo la damu au ile pressure kupanda. Magonjwa kama kisukari, magonjwa kama pumu. Hayo magonjwa ni magonjwa sugu, lakini na tabia ya magonjwa sugu kama ilivyo magonjwa ya akili na yenyewe kwenye magonjwa sugu yana tabia ya kurithiwa yako kwenye vinasaba. Zamani sisi kule vijijini kule walikuwa wazee zamani kwa ile wazee wanashauri sana kwenye mambo ya labda ya kuoa na kuoana. Watakwambia kwamba usiende kuoa kwenye ukoo fulani au kwenye nini.
Wana shida na wakati mwingine wanatuma, unasema mimi nataka nioe.
Kwa sababu
Unaolewa wapi sehemu fulani? Wanawatuma wazee.
watakwambia huko hapana, si watu oani kule, au wanatuma wazee wakaangalia.
Wakachunguze kwamba
Ni kwa sababu kuna mambo ambayo yako kwenye ukoo ule. Kwa hiyo mengine yanaweza kuwa ni magonjwa au vitu vingine vya kitabia na nini.
ndio.
Lakini magonjwa ya akili pia yana tabia hiyo hapo. Kwamba yana kama kuna babu au baba aliwahi kupata, watoto pia wanakuwa kwenye hatari ya kupata changamoto hapo. Hiyo tunazungumzia kibiolojia.
Na hakuna namna ya kuepusha
Namna ya kuepusha sasa
kwamba tunafahamu fika kwamba babu yake, baba yake alikuwa na shida hii.
au wazazi wake walikuwa wanaumwa.
Yes.
Sasa sio kwamba hamna namna ya kuepusha, hao watu wanakuwa kwenye hatari. Kwa hiyo kwa kawaida sisi tunasema hakuna jambo moja kwa moja linaweza likapelekea mtu akaugua ugonjwa wa akili. Kwa hiyo ni hivi vitu vitatu ambavyo nimekuwa nimesema, labda yuko ana vinasaba kwamba akaja akachanganya na vitu vingine labda vya akaingia kwenye msongo wa mawazo labda kutokana na kisaikolojia, alipata jeraha la kisaikolojia labda lilimpelekea kule, au akaingia kwenye mambo ya kijamii, labda akaingia kwenye ugumu, akapata vitu kwenye ugumu wa maisha ambao labda vilimpelekea kwenye nini, changamoto ya kisaikolojia. Kwa mfano kama niliambia vijana anakuwa amemaliza shule, amekaa mtaani, hana chochote, hakuwa na matarajio makubwa.
Alikuwa na matarajio makubwa kwamba nitafanya kitu fulani.
Umeona? Kwa hiyo hapo kuna vitu viwili, kuna ugumu, ugumu upo. Yaani mimi nazungumziaga kwamba ugumu upo. Kwa kitu kimoja ambacho labda nikirudia ambacho sikukisema vizuri kwenye afya ya akili, tunasema ni uwezo wa mtu kuweza kuendana na changamoto zinazomkabili na akawa yuko sawia.
Zimetokea, uzicontrol, uzimalize na ukiwa uko sawa.
Uko sawa. Ndio moja ya tafsiri ya afya ya akili. Kwa hiyo nilikuwa nimesahau, lakini naiongezea hapo. Kwa hiyo nimeiongezea hivyo kwa sababu umesema kwamba kuna mtu anaingia kwenye ugumu, amesoma, ameingia ugumu. Kwa kawaida sisi tunasema maisha ni kama ilivyo, ni milima na mabonde. Ndivyo ilivyo. Kuna muda mambo yatakuwa yako vizuri, kuna muda mambo hayatakuwa yako vizuri, namna kama hiyo hapo. Kwa hiyo mtu sasa kuendana na hizo hali zote, kwamba amefikia hali ya ugumu, amefikia labda hali ya kuwa vizuri zaidi, mtu haendane na hayo mambo na awe katika afya yake ya akili ya kawaida.
Ndio.
Hiyo ndo afya ya akili yenyewe. Kwa hiyo papo papo nilipokuwa nazungumzia labda nizungumzia labda upande mmoja wa kisaikolojia. Kwa mfano, mtu amepata jambo limetokea, alafu yeye akalikuza.
Ndio.
Unajua kunatokeaga watu wanakuza mambo.
Yeah.
Yes. Kwa hiyo sisi kitaalamu tunaita labda magnification au overreaction. Mtu akareact kuliko kawaida. Kwamba ni jambo limetokea.
Na wakati mwingine linaweza likawa ni la kawaida kabisa.
Inaweza ikawa sasa hapo sasa tunapozungumzia la kawaida linaweza lisiwe la kawaida kwa mtu mwingine kwa sababu tumeumbwa tofauti.
Ndio.
Haiba ziko tofauti, zile personalities. Kwa hiyo ile si tunaita personality ya mtu kudili na jambo hilo, mmoja na mwingine zinaweza zikawa zinatofautiana kwa sababu tumeumbwa ndivyo hivyo, tuko tofauti. Kwa hiyo ndo kisaikolojia tunasemaga coping skills au coping mechanisms, uwezo wa kuendana na jambo husika linapokuwa limetokea.
Kwa hiyo watu wana cope tofauti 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 tofauti. Kwa hiyo mwingine anaweza akapotea. Kwa mfano nilikuwa nakwambia majanga yanatokea, hayo yako kwenye kijamii kule. Ndo moja ya viashiria au vichocheo vya kijamii ambavyo vinaweza kutokea. Kwa mfano majanga yanapotokea, si ndivyo? Mtu anaondokewa na jambo.
Ndio.
Say labda ameondokewa na mtu wake wa karibu, labda amefariki au mali zake zimepotea, labda kwa mfano sasa hivi kuna mafuriko yanatokea, labda gari yake ndo ametoka kununua juzi ikasombwa na maji au ikaharibiwa, au nyumba. Kwa hiyo ule uwezo wa mtu kuendana na hiyo hapo, kuhimili hiyo hali.
Kuhimili hali iliyotokea.
Kwa hiyo kuna mwingine anaweza asihimili, ndio hiyo kukopu, ndio kuendana. Yaani kwa Kiswahili rahisi tunasema ni kuendana na hiyo hali iliyotokea. Kwa hiyo watu wanatofautiana. Kwa hiyo ndio maana nilikuwa nasema mtu anaweza, hiyo inaweza kumfanya mtu akaingia kwenye changamoto au tatizo la akili, kwa sababu yuko kwenye labda amepata tashtiti au amepata kiwewe kulingana na hiyo hali iliyomtokea, au akaingia kwenye msongo wa mawazo. Sasa ili asiendelee kuwa kwenye hali, kwa sababu akiendelea nayo anaweza akaugua. Sasa ndio watu tunasema kuna watu ambao wana uwezo wao kama wao wa kupambana nayo, tunaita resilience. Amejenga udhabiti. Kwa hiyo mtu anaweza akaa aidha aliwahi kupitia hilo jambo au kulingana na jinsi alivyolelewa amejenga udhabiti wa kupambana na hiyo hali. Lakini kuna mwingine anaweza asiwe nayo ya kuendana na hiyo hali. Kwa hiyo ndio maana kwa umesema kwamba kuna mtu mwingine akawa na ugumu wa maisha. Amesoma, ndio hivyo kama wale vijana walikuwa wamesema, akaingia mtaani hamna kazi hamna nini. Kwa hiyo inategemea na yeye alijengewaje uwezo wa kukopa kuendana na hiyo hali. Ndio maana kuna wengine akiingia kwenye ugumu anaingia labda kwenye matumizi ya dawa za kulevya, matumizi ya anakuwa mlevi.
Anaenda kuwa mlevi, taji.
Umeona? Kwa hiyo kuna hata kwenye kukopu, kwenye shughuli za kwenye matendo ya kuendana na hali iliyotokea.
Ndio.
Kuna yapo ambayo ni mazuri, kuna yapo ambayo ni mabaya. Kwa mfano kisaikolojia, ndio hapo nilikuwa naambia kwa vitu vya kisaikolojia. Kuna mtu hana uwezo wa kuendana na hayo mambo. Kwa hana coping skill, hiyo changamoto ni ya kisaikolojia. Ndio maana nilikuwa nasema kuna mambo ya kisaikolojia. Kwa hiyo hiyo iko kisaikolojia moja kwa moja. Alafu kuna mambo mengine tunaita tuseme labda ni mtu yuko vile labda hawezi ku control emotions zake. Jambo likishatokea yeye tayari ni emotion zimeshapambana. Kuna mtu mwingine hana vitu tunaita kwa mfano life skills. Kuna mambo ambayo ni yenyewe ni life tu na social skills.
Ndio.
Mfano tuseme kuna watu wengine wanajengwa, labda anajengewa uwezo wa kuweza hata kutafuta mbinu nyingine ya kufanya kuweza kujikimu. Labda yeye alijua tu kwamba nikishasoma nimalize, niajiriwe, niwe na kazi, nipate kipato, si ndivyo? Huyo mtu labda hana another life skills. Life skills ziko nyingi, mfano hata za kijasiriamali, za kinini. Hizo ni za kawaida tu, social skills. Au mtu huweza kutafuta kitu cha ziada ambacho anaweza akafanya pamoja na kwamba hajapata hiyo ajira. Kwa hiyo mtu asipokuwa na hivyo vitu anaweza akaingia kwenye sintofahamu. Ndio pale katikati sasa anaingia kwamba kuna jambo hili, jambo ni zito sana kwangu, kwamba sina ajira, sina kipato na nini. Hiyo inaweza kumpelekea akaingia kwenye msongo wa mawazo, na asipopata suluhisho la mambo yake anaweza akaugua. Kwa mfano kuna watu ambao wanawezaga wa kusema mambo, jambo likishamtokea anaweza akatafuta mtu akakaa na watu akawasemesha. Hao watu kwa namna moja nyingine kisaikolojia tunasema wako vizuri kwa sababu wanaweza wakapata msaada kirahisi. Lakini kuna watu ambao wao haiba yao haiwaruhusu, yani akiwa na mambo anakaa nayo mwenyewe, yani anapambana nayo.
Tuje kuona swala la kuto kufanya kazi. Nimerudi kwa namna hiyo hapo kwamba kuto kufanya kazi. Kazi zipo, unaweza kufanya kazi, una nguvu. Tunaweza tukalihusianisha na changamoto ya afya ya akili na hatimaye kuingia kwenye ugonjwa wa afya ya akili.
Naweza nikaiweka kwa upande wa ndio na hapana. Kwa sababu kumbuka nilikwambia kwamba mtu aweze kuwa productive, lakini hapo hapo mtu aweze kujitambua. Kujitambua ni pamoja, unajua kuna watu, ni sio kwa ubaya, lakini unakuta kuna mtu amekaa tu, yaani hajui kwamba kuna vitu ambavyo vinamhitaji. Kwa mfano jinsi umri unavyoenda, kuna mtu inabidi afikie pahala awe na yeye awe wa kutegemewa, awe na familia na yeye ategemewe.
Yaani kila siku anakuwa tegemezi.
Yeye anakuwa tegemezi. Kwa hiyo inaweza kaa mtu na changamoto za afya ya akili ambazo ndo zingine zinaweza zikatokana na mtu labda kukosa zile life skills au social skills. Hiyo inaweza ikawa ni moja ikaashiria kwamba huyu mtu ana changamoto Au ana tatizo la akili ambalo linampelekea asiweze kuwaza. Ndio maana nilikwambia ile mtu ajitambue kwamba pale alipo anahitajika afanye kitu gani. Kwa mfano ana familia, anatakiwa afanye nini ili familia yake
Ni wa kike, ni wa kiume, ana wajibu wa kufanya kitu kwenye familia.
Kuna muda mwingine nasema kwa mfano, sizungumzi kwa muktadha mbaya, lakini nazungumzia kwa mfano kuna kwenye maisha ni kama filamu ambayo inaenda, si ndivyo? Unatoka unakuwa mtoto, unakuwa kijana, unakuwa nini. Lakini inafikia kipindi kwa sababu ya majukumu ya kijamii lazima watu wengine nao wazalishwe kutokana na wewe. Sasa inafikia kipindi mtu anatokea hata ile kutafuta mchumba, kutafuta mwenzi wake, wakae pamoja, wajenge familia, hawezi. Ni kwa sababu tu ana changamoto za afya ya akili au tatizo la akili. Kwa hiyo pia inaweza ikawa, ulikuwa unaniuliza moja ya viashiria, vinaweza ikawa ni hivyo hapo. Sizungumzi kwa ubaya, kwa hiyo usije ukaniambia kwamba mtaalamu, mbona kuna watu ambao wako
Lakini kama ni vitu ambavyo vipo kwenye jamii lazima tuvijadili.
ni vitu ambavyo viko kwenye jamii, lakini usije ukaniambia mbona kuna fulani ameshafikisha miaka 40 bado hajaoa, miaka 50. Kwa hiyo nakwambia, lakini sio kila jambo likawa linaenda kule. Kwa hiyo ni mambo mengi yanaweza kaa yanaashiria. Lakini
Asante sana, tumeweza kulisikia hilo. Kuna tuingie kubaini vile ambavyo hali ilivyo kwa sasa kwenye jamii, hali ikoje ya hili tatizo. Wewe ni mratibu wa masuala haya ya huduma za afya ya akili mkoa wa Mwanza.
Naam.
Tunaweza tusigusie sehemu zingine, lakini mratibu ndio mwenye ofisi hapa, anafahamu mambo mengi. Hali ikoje kwa sasa hivi? Ninaliuliza hili tukianzia hapa. Kuna vitendo vya ukatili kila siku, takwimu zinatolewa. Kwa mfano iliyotolewa hivi karibuni inaeleza Kilimanjaro, Manyara, Arusha na mikoa mingi ina hiyo hali ya kuibuka kwa vitendo vya ukatili.
Naam.
Je, tunaweza kuhusianisha kwamba kuna shida kwa huu mjadala wetu wa siku ya leo hapa kwenye kichwa?
Uhusiano upo wa moja kwa moja. Na hivi vitendo vinatokea, nilikwambia vinategemeana.
Ndio.
Hivi vitendo vinaweza vikafanywa na mtu aliye na akili zake sawia, sio kwamba anaumwa.
Timamu kabisa.
Nilikuwa nawaambia watu siku nyingine kwamba takwimu zinaonyesha kwamba watu wanaofanya vitendo vya ukatili au watu wanaofanya watu wagomvi au watu wakatili au watu wanaofanya mauaji, sio kwamba wanaumwa, ni watu wana akili zao, lakini labda hapa katikati kuna changamoto wamezipata za kisaikolojia au za akili ambazo zimewapelekea waende kule. Kwa hiyo kama ulivyosema, matukio yanaongezeka ya ukatili, sio hayo tu ya kuua na ya kufanya, lakini hata ubakaji, ulawiti na nini. Kwa hiyo vimeongezeka ni kwa sababu ya nyingi zao ni kweli ni changamoto za akili, kwamba moja hapo ni kujitambua, kama nilivyokuwa nimesema, kama mtu hawezi akatambua hili jambo ni la kikatili, huyo mtu tayari ana changamoto.
Vimeongezeka sana.
Yani tusiende mbali, kwa sababu nilishakwambia kwamba mtu aweze kujitambua. Kama mtu hawezi akatambua kwamba kitendo anachokifanya ni cha kikatili, ni kibaya, kinaenda kiko kinyume na miko, moja kwa moja hilo ni maanake huyo mtu ana changamoto au ana tatizo la akili.
Ndio.
Anaweza asiwe anaugua, anaweza asiwe mgonjwa. Kumbuka nilikwambia takwimu zinaonyesha wagonjwa hawana fujo, hawana nini, wengi wao. Kwa hiyo ndugu mtangazaji, hii inatupelekea sasa kwamba moja pia ya kisababishi, nilikwambia mambo ya kijamii, nilikuwa bado sijamaliza, lakini mmomonyoko wa maadili pia ni moja ya chanzo ambacho kinapelekea changamoto au matatizo ya afya ya akili.
Ndio.
Kwa sababu tunapozungumzia sisi akili, akili imejengwa kwenye udongo. Huo udongo ni jamii ambao watu wamekulia.
Ndio.
Sawa. Kwa changamoto nyingi zinaibuka kwa sababu ile social integrity ni kama udongo. Udongo ukiwa umemonyoka, mmea utasimama, unaanguka.
Hapana.
Ndivyo ilivyo. Kwa hata jamii yetu ni kama udongo. Udongo ukiwa na rutuba, mmea utamea vizuri. Udongo ukishaharibiwa, mmea utaharibika. Kwa hiyo kwenye jamii yetu mambo yanapokuwa na sasa hivi tuko kwenye changamoto ya utandawazi, tunajaribu kuingia kwenye kuchukua vitu vya watu wengine kwa sababu ya utandawazi. Hivyo vitu vinaenda kuharibu ule ujamii wetu. Yaani ile jamii yetu inaharibika kwa sababu ya nini? Ya kujaribu kuingiza vitu ambavyo havikuwepo awali kwenye jamii yetu.
Kwa hiyo vitu basically vinaongoza na vyenyewe vinachangia kwa kiasi kikubwa kwenye afya ya akili. Kwa mfano, inapotokea kwamba mtu ameacha vitu vya, kwa mfano kwenye jamii, si ndivyo? Mtu labda amekulia kwenye jamii ambayo huwa wana utamaduni fulani. Yule mtu akifanya kitu tofauti na ile jamii ataingia kwenye conflict na hiyo jamii, si ndivyo? Kule kukosekana kwa mahusiano yeye na jamii yake ni kichocheo pia cha yeye kupata changamoto ya akili. Kumbuka nilikwambia mwanzoni ni mtu aweze kuhusiana vizuri na ile jamii yake, awe productive. Moja ya productivity ni mahusiano mazuri na jamii yake. Asipokuwa na mahusiano mazuri na jamii yake, kwa sababu tu amevunja ile miko, ameleta labda kitu, nitazungumzia tu vitu kwa mfano, vitu kwa mfano kama vya kikatili tu, si ndivyo? Kwa mfano watu kufanya mapenzi na wanyama,
Ndio.
kulawiti au watoto, au watu kufanya mapenzi kinyume na maumbile.
Ndio.
Unaona kwamba hivyo ni vitu ambavyo kwa mfano hata kwenye jamii yetu ni vitu ambavyo haviendani na nini na jamii. Aidha tuzungumzie tu kijamii, tuzungumzie kidini, tuzungumzie, kwa sababu tunazungumzia jamii tunazungumzia vitu vingi.
Yeah.
Utamaduni wa ile jamii ambao ni pamoja na watu labda ni wa dini fulani, labda watu wanaongozwa na sheria fulani, si ndivyo? Kwa hiyo inapotokea kitu kimetokea ambacho hakiendani na miiko na maadili ya ile jamii, hicho kitu kinampelekea mtu hiyo tayari hicho hapo kitu kinampelekea mtu kuwa na tatizo au na changamoto ya akili.
Kuna jambo ambalo lipo miongoni mwa jamii kwa sasa.
Naam.
Swala la ulevi uliokithiri, uvutaji uliokithiri, utumiaji wa madawa ya kulevya ya kila aina, kwa namna gani imechangia tatizo la afya ya akili, lakini vile ambavyo ninyi wenyewe kwa takwimu zenu mnaona kwamba hili nalo lisiposimamiwa vizuri linatupeleka pabaya.
Kwa hiyo kwa kitaalamu hivi vitu viwili vinaendana. Kama unakumbuka mwanzoni nilikwambia dalili moja hapo, mtu anapo kuongezeka kwa matumizi ya vilevi inaweza ikawa ni kiashiria. Kwa hiyo kuna watu ambao wanatumia vilevi kwa sababu wanafanyaje? Alikuwa amepata tatizo la akili au changamoto ya akili au anaumwa ugonjwa wa akili, anaanza kutumia vilevi. Hiyo wanatumia angalau ili apate ile labda wanahisi anapata nafuu au zile dalili kupungua. Lakini pia kuna uhusiano mwingine ambao uko hivi kwamba mtu anatumia dawa vilevi kwa muda mrefu, hizi dawa za kulevya au vilevi kwa muda mrefu vinabadilisha. Kumbuka nikwambia akili ni zao la namna ubongo unavyofanya kazi. Kwa hiyo ile matumizi ya vilevi kwa muda mrefu, iwe bangi, iwe pombe, iwe sigara, iwe labda unga na nini, vinabadilisha namna mfumo wa akili au ubongo ulivyokuwa unafanya kazi. Kwa hiyo definitely pale vitabadilisha pia hata akili yake. Kwa hiyo vinaweza vikamfanya akawa mgonjwa wa akili. Kwa hiyo vina uhusiano wa moja kwa moja.
Hali ikoje kwa sasa?
Kwa sasa hivi hali sio kwamba kwa takwimu zinavyoonekana, takwimu kwa haraka haraka ukiangalia ni kama hivi vitu vimeongezeka. Lakini yumkini ni kwa sababu ya vitu viwili, labda kuongezeka kwa utaalamu haya mambo, kwamba sasa hivi watu wameshajua yanatokea, kwa wanaenda kwa wataalamu na wataalamu wanaweza kwa sababu mtu pekee ambaye anaweza akasema kwamba huyu mtu anaumwa au haumwi ni mtaalamu peke yake. Kwa hiyo yumkini ni kwa sababu au hata hivi vitendo vya kikatili pia kuna muda pia tunachelea kusema vimeongezeka. Labda ni kwa sababu nyingine vinaendelea kuripotiwa kwa sababu ya utandawazi unaongezeka na nini. Kwa takwimu za haraka haraka kwa sasa hivi zinaanza kwamba mmoja kati ya watu wanne anaweza akawa kwenye changamoto au tatizo la akili.
Akipimwa tu hivi mnabaini kwamba kuna hiyo hali.
Kwa hiyo takwimu zinahesabia kwamba kuanzia 1 kati ya 4 mpaka 1 kati ya 8. Na hii hapa tunaichukulia, hatujaichukulia ile ya kwenye jamii moja kwa moja. Tunaichukulia kwenye makundi. Kwa mfano tafiti huwa huwezi kufanya tafiti kwenye nani, tafiti zile kubwa hasa za kwenye jamii moja kwa moja hazipo. Lakini tunazungumzia kwa mfano maofisini, hizo ambazo zinafanyika kwa watu ambao wako maofisini, zinafanyika kwa watu ambao wanakuja kutafuta huduma za afya. Kwa hiyo unaweza kukuta unazungumzia 1 ya 4 maana yake ni 25%. 1 ya 8 ni 12.5%. Kwa hiyo unaangalia kati ya 10% mpaka 25 mpaka 30 ya watu ya matatizo au changamoto au magonjwa ya akili kwenye jamii yetu. Kwa hiyo Hiyo ni kwa yote kwa pamoja. Kwa hiyo sijazungumzia kwamba ni ugonjwa upi, ni ugonjwa upi, ni ugonjwa upi.
Unadhani sasa ufumbuzi wa changamoto ambayo ipo, kwa sababu akili tumesema kwamba hii afya ya akili ni engine ya maisha ya mwanadamu. Nini ambacho unadhani kwamba kingefanyika makundi mbalimbali, vijana, watoto, wazee, wa kike na wa kiume, tungesimama kwenye mstari na kuepusha ongezeko la hili ambalo linaweza likatuletea madhara hata kidunia?
Naam.
Karibu.
Kumbuka nilikwambia kwamba sio jambo moja linaweza likasababisha. Kwa hiyo mkini tukipunguza vile vitu ambavyo vinaweza vikachochea vikachangia, tunaweza tukawa tumeshinda kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo hebu tuzungumzie kwa mfano, nilikwambia kwamba sisi tumejengwa kwenye udongo ambao ni jamii. Tuzungumzie labda jamii irudi kwenye nini? Kwenye msingi, kuzuia ule mmomonyoko sasa wa maadili. Hii inaanzia kwenye familia, namna nzuri ya kulea watoto, kwa sababu unavyomlea mtoto ndio unavyomkuza hata kisaikolojia, mambo yake, namna ya kutatua mambo. Kwa sababu kwa mfano kwenye ukatili, mtu ambaye alilelewa kujua kwamba namna pekee ya kusolve jambo ni kupiga mtu, ndivyo atakuwa anafanya hivyo. Lakini vipi kama huyo mtu angekuwa ameelekezwa kwamba namna nzuri ya kutatua mambo labda ni kukaa na kutafuta suluhu ya hilo jambo? Vipi kama watu wangekuwa wameelekezwa kwamba kuna vitu vingine mtu anaweza akavifanya akajipatia kipato, tofauti na labda ile kutegemea kwamba alikuwa amesubiri kuajiriwa.
Kuajiriwa.
Umeona? Kwa hiyo narudi kule kule kwamba kule kwenye familia tunafanyaje? Na kingine ambacho sikukisema, kwa mfano malezi yanapokuwa hayajakamilika pia inaweza ikapelekea watoto wakaingia kwenye vitu vingine, wakaingia labda kwenye makundi rika au wakawa mtaani, wakaingia kwenye kadhia. Hiyo pia inakuwa ni msongo wa mawazo kwamba mtoto anakuwa ni wa mtaani, hana wazazi, hana maisha mazuri. Kwa hiyo kuvunjika kwa ndoa pia kwa kiasi kikubwa vinaweza vikawa ni kichocheo kikubwa. What if, vipi kama familia zinge labda, yani watu wangekaa chini kusuluhisha mambo yao ili kwa kuepusha hizi familia kuvunjika, ndoa kuvunjika, ambao baadaye matokeo yake sasa ndo watoto wanakuwa wa mitaani, wanaingia kwenye makundirika, wanaingia kwenye changamoto za matumizi ya dawa za kulevya na hatimaye kuwa labda kwenye tatizo la akili au kupata magonjwa ya akili.
Tatizo la afya ya akili kanda ya Ziwa likoje, hasa mkoa wa Mwanza ambao unashughulika nao?
Kwa hiyo hili tatizo lipo.
Mmebaini kwamba vyanzo ni nini?
Vyanzo vikubwa ndo hivyo ambavyo nilikuwa navizungumzia. Kwa mfano kama sasa hivi matumizi ya vilevi yameongezeka, zikiwepo na dawa za kulevya kabisa hizi kwa Mwanza kwa kiasi kikubwa, kwa sababu kumbuka utandawazi nikwambia unachangia kwa kiasi kikubwa, kwa sababu Mwanza inaendelea kukua, watu wanakuwa, mwingiliano wa watu unaongezeka, kwa hiyo matumizi ya vilevi na dawa za kulevya inaongezeka, si ndivyo?
Watu wanaingia huku, wanatoka, wanachangamana.
Lakini pia inapotokea mjini mambo mengi, panakuwepo na mimba labda zisizotarajiwa na nini, watoto ambao hawana, wanalelewa na mzazi mmoja au hawana wazazi pia inaongezeka, si ndivyo? Wale watoto wa mitaani. Kwa hiyo kuwepo kwa makundi maalum pia anachangia kwa kiasi kikubwa kuwepo kwa nini? Kwa magonjwa ya akili. Kwa hiyo ilikuwa ni kwa ufupi nilikuwa nazungumzia.
Na sasa kama ni hivyo, hebu iambie jamii vile ambavyo inaweza ikafanya ili kuepusha tatizo hili la afya ya akili ambalo limeendelea kujitokeza kwa jamii. Kuna makundi kama vijana, kuna wazazi wanahusika. Wito wako unaotoa kwao ni nini ili tupunguze hili, ikiwezekana tutokomeze kabisa?
Kwa hiyo wito tunaanzia kule kule kwenye familia kwamba malezi bora, kuzingatia malezi bora yanayozingatia miiko na miiko na taratibu za kwenye jamii husika, si ndivyo? Vingine ni kuepuka kutumia vilevi. Vilevi nimesema kwa kiasi kikubwa pia vinachangia. Kwa hiyo ni kuepuka matumizi ya vilevi, au kama wanatumia, watu wanatumia kulingana na vile wataalamu wanavyoelekeza, kwa sababu ukivuka tu pale sio tu kwamba yana athari kwa afya ya akili, lakini pia hata kwa afya ya mwili.
Kingine ni kwamba kwa mfano nilikwambia kwamba kuna vingine ambavyo ni vinasaba ambavyo haviwezi kubadilika.
Ndio.
Kwa hiyo maana yake ni tunajaribu kuangalia kwa labda kwa ile kwa mfano kuwahi. Kwa mfano mtu akishaonekana na changamoto akawahishwa kwenye huduma. Nilikwambia kwamba kuna mtu mwingine anaweza akawa tu yuko changamoto au tatizo la akili, asipopata utatuzi kwa wakati huo anaingia kwenye ugonjwa. Kwa hiyo ni ile kuwahi kwenye huduma au kwenye vituo vya kutolea huduma kwa haraka au mapema zaidi, ili kuzuia tatizo lisiendelee kuongezeka au kuwa sugu.
Daktari, mimi nikushukuru sana. Mimi nikushukuru sana kwa ujio wako huu ambao naamini kabisa tumelianza hili, nadhani tutaendelea kuligusia sana kwa sababu ni vitu ambavyo vipo kwenye jamii na tunapambana navyo na vimeshika kasi.
Nashukuru sana ndugu mtangazaji. Naam.
Yamkini hata hayo maukatili yanayoendelea kwenye maeneo mbalimbali, chanzo chake ni hicho hapo.
Ni kweli kabisa.
Naam. Mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, ndivyo ambavyo namaliza na Daktari Meshack Samuel. Huyu ni daktari bingwa wa afya ya magonjwa ya akili, lakini pia anapatikana katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Mwanza Sekou Toure, lakini pia ni mratibu wa huduma za afya ya akili katika mkoa wa Mwanza. Tumezungumzia afya ya akili juma hili na tumeweza kusikia hayo ambayo ametuambia. Swala la afya ya akili ni pana sana, tutagusia mambo mengine zaidi wakati utakapokuwa unaturuhusu wakati mwingine. Hivyo basi endelea kuitazama Hope Channel Tanzania, endelea kuisikiliza AWR Tanzania kwa mustakabali mzuri wa maisha yako ya kiroho, kiafya, kijamii na kimwili. Barikiwa hapo ulipo. Nyuma ya kamera alikuwepo Sifa Lusiu, mimi ni Hussein Karia.